Naam, hujambo mara tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji popote pale ambako unaendelea kututegea sikio kwa wakati kama na huu, na tunakusalimu kulingana majira ulionayo kwa sasa. Na wakaribisheni kufuata habari zetu kwa siku hii ya leo. Tuanze na huko tarafani Walungu ambako ndege za kivita za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamekwenda kushambulia kwenye kambi za M23 kwenye kijiji cha Nzibira ni ndani ya tarafa la Walungu, mkoa wa Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka hapo matokeo kamili ya mashambulizi hayo bado kujulikana. Kutokana na swala hilo, Notable Andre Biadunia Mashaka amearifu kwa mara nyingine tena serikali kuu ya Kinshasa kuchukulia mambo kwa uzito juu ya kusonga mbele kwa vikosi vya M23 kuelekea tarafa ya Shabunda jimboni Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wake lida huyo wa ukanda wa Kivu ya Kusini, tofauti na kuteka senta ya Nzibira, waasi wa M23 wanaonekana kusonga kuelekea maeneo ya Shabunda. Andre Biadunia Mashaka anaeleza mengi.
Si kila siku niko nawaambia kwamba serikali ya Kinshasa ina mawazo mengine, mafikira mengine ndo iko mkichwa ya watu wa Kinshasa. Mafikira ya vita huku kueste haiko kabisa. Tusikose kusema juu ya nini, tusiseme juu ya nini? Pourquoi watatufunga vinywa tusiseme? Alors que ma entités ziko zinaanguka kila siku. Nzibira ilishaanguka, sijui Chulwe ilisha iko mene saa ndo kwenye bako Chulwe, alors que Nzibira na Chulwe ni 18 km. Kuna bakia village ingine moya yenye banaita Maimoya, ile ndo village ya kwanza kuingia Mshabunda. Ça veut dire que bakiingia pale kuna bakia au moins 240 km baingie Mshabunda centre, na ile espace yote ni forêt, hakuna nafasi ya banaweza kudéborder, si batadéborder. Mais mi naomba na exhorter FARDC bangali kumlengo wa kutetea nchi na bazalendo banisaidie, basaidie peuple congolais, batege maembuscades mule, parce que serikali haitawezekana. Madrone tuko nazo ni za nini? Hélicoptère tuko nazo ni za nini? Pourquoi tu tutakuwa tunatumikisha madrone wakati ya ennemi ashakamata eneo? Pourquoi ile mahélicoptère haiwezi kuwa na intervenir, madrone haziwezi kuwa zina intervenir mapema sana? Tulishafanya malobbying, tunaambia serikali tusaidie ipige Kageregere, kwaske Kageregere kuipiga leo wala Minembwe kupapiga leo bila kutumikisha drone wala hélicoptère ni vigumu sana. Mais mutangoya adui anajisuka anajisuka anajisuka, kisha ndo mnasema no, alikamata ingine eneo, tutoe sasa hélicoptère. Hélicoptère inaenda fanya nini alors que ennemi ashakamata nchi? Muna bombarder Nzibira jana alors que iliangukaka depuis dimanche. Pourquoi ne pas bombarder au moment où ennemi alikuwa kunaingia Mzibira? Pourquoi bakubombarda kile wakati? Balikuwa wanangoya nini? Complicité ko quelque part. Congolais, mwangalie mbele, mfungule macho. Nchi iko natuenda polepole bila sikuona. Nchi iko natuenda bila kuona. Benye biko Kinshasa on dirait hatuko nabo kumstari moya, hatuko kulengo moya. S'il vous plaît, tufungule macho. Muna batu wanasemaka André na critiquer tu gouvernement. Nitakosa critiquer gouvernement inaifanyi kazi kwa nini? Nchi iko naenda. Nchi iko naenda. Mimi sina nafasi nyingine ya kukimbilia. Niko na batoto plus ya tisa. Huko watu yuko hapa Fizi, Baraka, Uvira, kuna batoto 12, atabeba wapi mkinywa? Ndio maana tumetoa wazalendo watusaidie kurésister. Mais wazalendo wana résister mais habana soutien, hawako soutenu. Kwa masasi budogo budogo kuna bapatia wa kujidéfendre, ni auto défense tuko tunafanya. Haiko vita, hatufanani tuko muvita. Ni si population ndio tuko na boga tu, mais Kinshasa inajua kama huko hakuna vita. Kama bashafanya vya kufanya vyao, batuambie clairement, hatuko tena na mwei, tutajua gisi ingine ya kujipanga. Peuple congolais atajiprendre en charge yeye yenyewe. C'est trop, tunachoka.
Na huko Uvira ni kwamba watu wawili wamefariki huku kambi ya wazalendo kuchomwa na pia shughuli zote kuzorota. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu ya ufyatulianaji wa risasi kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya wazalendo, kundi la kamanda Lunyuki katika muji wa Uvira siku ya Ijumaa kwenye mida ya jioni. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia imetoa pole kwa raia waliopatwa na maafa hayo. Uthibitisho wa tukio hilo ni wake Dunia Amisi, mratibu wa Machozi ya Raia, ambaye ameanza kwanza kutoa picha halisi ya namna hali hiyo ilivyotokea.
Ndiyo, hapa Uvira maeneo ya commune ya Kavimvira, fasi kwenye wanaita Nakyoya, hiyo jana kuko kambi mbili za wasoda ambazo zinaangaliana.
Sasa kuna askari mmoja wa FARDC alikuwa analewa, anatoka kunywa pombe kwenye vilabu ambavyo wanatumia mvinyo, alikuwa na silaha yeye kupanda analewa, akakutana na wazalendo fulani ambao wa General Lunyuki. General Lunyuki ni general mwenye nakaa pale Nakioya. Ule soda alifika pale, wale wazalendo wakamnyang'anya, wakamdésarmer ule soda. Walipomdésarmer akaanza lomba secours kwa wenzake. Sasa wenzake walifika na ndio bakaanza katuliana masasi. Kwa jinsi ilikuwa ni kaa mbili ambazo ziko karibu, ndio ikatuma Nakioya yote kule maeneo ya Kakombe masasi yaanze kupigwa sana na tukapoteza amo watu wawili, bwana mtangazaji. Donc ilikuwa affrontement kati ya FARDC na wazalendo ambao ilianza kitu kidogo sa kuanza désarmer kuko FARDC walikuwa nalewa, wazalendo wanapenda waanze mdésarmer na ndio kaleta makelele, bwana mtangazaji, na tukapoteza raia wawili. Mmoja alikufa na balle perdue maeneo ya Mlongwe, ambaye jina yake ni Mkubwa Baleke, alikuwa chauffeur, na mwingine ni Shemasi ambaye alikuwa anaanza enda kanisani kwenda fundisha watoto, akakutana na askari. Ule askari akawazia kama ni mzalendo, akampiga masasi. C'est pourquoi tunasema kama hiyo hali vraiment inaleta sintofahamu hapo Uvira, maana hatujui tunakuwa munini vraiment, hatujielewi hata.
Hakuna intervention ilifanyika mwa hiyo pourquoi hivyo de la part ya FARDC ni wazalendo wa makundi zingine.
Intervention ilikia fanyika avec retard na balikuwa wameshalunguza camp ya General Lunyuki. Ile sasa ilianza affrontement, bakaanza pigana, FARDC kabisa nenda déloger ile groupe ya ule General Lunyuki ku makao yake na bakalunguza kambi yake. Après kuintervenir hatukusikia soda walilumia, baraia ndio venye wanakufa, wanamtangazaji. Tunapoteza deux civils tena bote ba adulte, ba père de famille, wanamtangazaji. Sie kama batetezi ya raia tunatoa recommandation solennelle, tunasema au plus tôt possible hapo Uvira tutaorganiser maactivités fulani ya kusema FARDC na bazalendo batoe ka pembeni na raia, watilie makazi hapo mbali sana kwenye sie raia tutakuwa tunasikia mamilio ya masasi saa yote, maana inakuwa kama tunakuwa Somali. FARDC na bazalendo wanapenda kuikala karibu na raia, lakini abana déontologie militaire na bazalendo abana déontologie militaire. Donc biko wanaishi wanazania ilikuwa na silaha manake unakuwa Mungu, wanawaza silaha ni mua yenye utaenda unagabulia watu ili wakula, wajui kama silaha ina wanaka. Tuko tunaremarquer kama bazalendo bamoya na FARDC bamoya abiko discipliné. C'est pourquoi tuko kia jikuta kila siku vitu vya hivi viko vinatokea mu Uvira, ma accrochage, ma incident, ma tuerie, ma assassinat ciblé, ni par rapport na comportement ambayo wazalendo huko wanaonesha tarafani Uvira. Wana mtangazaji,
Wanasema nini viongozi wa jimbo kuhusiana na hali kama na hiyo?
Wa autorité provinciale wanasema wataandaa kikao cha dharura kesho, ambapo wataita macouches, tuikale chini tuangalie. Sie kwetu kama vuguvugu la kiraia Machozi ya Raia tumeshachoka na maréunions zenye hazizai matunda. Leo kesho réunion, kosa yenye bana répéter leo, tunaenda mu réunion kesho tena wanairudilia. Tulishapoteza raia ya mingi, wasoda kwa indiscipline inatuma sai tunapoteza raia wa mingi sana. Leo tulifika mtoto mwenye hapo pale tena waliuaka kwa maandamano hivi tena wengine tena wanalala wengine tena itakuwa obligé baba garamia na baba lipe tena paske ni hapo njo beko banaenda wanaua watu. Na tulishasema hivi kila raia mwenye atakuwa nakufa kulisasi ya soda hapo Uvira, donc ni wasoda ndio watakuwa wanagharamia kilio, kwa sababu tunakuwa mtu anaishi mais eko mzima na uzima wa watu wanataka anapigiwa masasi. Donc mtu atakuwa na kufa tu na silaha yote ya soda, ni soda itakuwa na gharamia kilio na inalipa familia yake. Yo maazimio ambayo tunakamata.
Na habari za huko Baraka ni kwamba hali ya usalama iliweza kuzorota asubuhi ya siku ya Jumamosi ya tarehe 27 Septemba 2025 katika kata la Mwandiga mjini Baraka.
Kulingana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi maeneo hayo na ambako wazalendo wa vikundi vya MPLC pa Mwandiga ya tatu walikwenda kupiga risasi nyingi hewani kwa ajili ya kutawanya waandamanaji waliotaka kuua baba mmoja na mke wake kwa tuhuma za kumuua mtoto wake kwa njia ya machawi. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo zaeleza kwamba raia wenye hasira kali walivamia kwenye nyumba ya baba mmoja ambaye alitumiwa kumuua binti yake kwa njia ya machawi. Kutokana na hilo, vikosi vya wazalendo eneo hilo vilichukua hatua ya kuanza kurusha risasi hewani kwa ajili ya kuwatawanya raia hao. Mmoja kati ya vikosi vya wazalendo katika kijiji cha Mwandiga anaeleza yafuatayo.
Kama milio ya risasi ilikwenda kusikilika, sio kingine, sio kupora au vita, ilikuwa ma 23h ya busiku. Dada mmoja alishikwa na ugonjwa ghafla, kichwa kuuma, ikafikia mazero ere, wakampeleka kwenye hospitali pale Mshimbaki, na mtu akakata roho akafa. Sasa tansio ya raia hapa asubuhi walianza kujiandaa mpaka waue yule ambapo ni mzazi wake, baba, mama pamoja na dada yake ya baba. Na en cas d'intervention il faut intervenir, kwa sababu sisi tuko leta na leta iko inapendezwa waone mtu anataka muua kwa macho yake, tuka intervenir na intervention mpaka kipapa kikalia juu ya kufanya intervention ya kuokoa ule mtu, na Mungu akatusaidia tukamrekipere, tukakuwa naye mikononi mwetu. Unajua raia inajua mambo mengi. Raia inazungumza ya kwamba mpaka kwa sasa huyu baba katika huu mwaka ndio mtoto wake watano sasa. Watoto wako wanakufa ghafla. Mimi ninanukulu. Raia inaongea ya kwamba anayeua watoto wake ni baba pamoja na dada yake, ndiye ambapo wako wanaua watoto, tena vifo vya ghafla. Mbo sisi kama vile watu wa usalama, hairuhusiwi raia kujichukulia sheria mikononi. Ni lazima sheria ifuatwe na watu ambapo wanahusika na sheria. Lakini nilipenda sana raia wa Mwandiga, wakati ambapo tulifika wakatuheshimisha na wakatuliza fujo, lakini kadiri wanavyokuwa wengine labda wangilianza kushambuliana tena na majiwe sana kadhaa kusikia masasi, lakini wao walijitranquilize na wakaotoka ile maeneo. Kwa sasa hali ni shwari, hali ni shwari. Mwili wa marehemu ulikuja, mimi nikaona tansio sio mzuri, nikaruhusu waliokuwa na mwili wa marehemu wakifikisha mpaka moto yetu wa MPLC bar FPLC ilitulizwa pale pamoja na wami wote waliokuwa pale. FARDC ikakuya, zingine parti za wazalendo zikafika pamoja na polisi na parke ilikuwa pale. Sio vizuri raia kujichukulia sheria, ni afadhali raia wakuwa wanapeleka majukumu yao katika vyombo vya sheria.
Tukamilishe habari zetu na habari hizi zisemazo kuwa kiongozi makamo wa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Vivian Van de Perre, ameonya raia kwa kuto kutawanya ujumbe za chuki, kwani unaweza kusababisha mkoa wa Ituri kukosa usalama. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Naam. Mwisho wa misheni yake ya saa 72 huko Ituri, mkuu msaidizi wa MONUSCO Vivian Van de Perre aliomba kwa watu kuwa umoja na kuchukua jukumu la pamoja katika mpango dhidi ya jumbe za chuki. Aliongea Ijumaa hii Septemba 27, 2025 akisisitiza kwamba amani na utulivu katika jimbo hilo vinahitajika ili kutokomeza chuki na mgawanyiko. Ikiwa ujumbe wa chuki zitaendelea, mkoa huu hautapata amani kamwe, alisema hayo kwa kusisitiza Vivian Van de Perre.
Safari Alimasi. Wakati wa ziara yake, Vivian Van de Perre alikwenda katika maeneo ya Chabi tarafani Irumu na Gina tarafani Djugu, ambapo walikutana na wanachama wa asasi za kiraia, wanawake na mashirika ya vijana, wakati akizindua miradi kadhaa inayoungwa mkono na MONUSCO.
Na hapa namnukuu Isaac, hakuna mtu anayeweza kumaliza shida huko Ituri pekee, lazima tuchanganye juhudi, hasa za kiraia zina jukumu kubwa la kuchukua katika mapambano dhidi ya chuki, alisema. Mwanadiplomasia huyo wa Umoja wa Mataifa alisifu ushirikiano kati ya MONUSCO na viongozi wa jeshi la Mali. Kulingana naye, umoja huu unabaki muhimu ili kuimarisha ujasiri wa jamii na kukuza kurudi kwa amani ya kudumu.
Mwishowe alikumbusha kuwa miaka 30 ya vita nchini Kongo ni nyingi sana, akiita kila mtu, wanawake, vijana, viongozi wa jamii kuwajibika kikamilifu katika ujenzi wa amani. Dhamira ya MONUSCO huko Ituri inabaki kushiriki pamoja na watendaji wa eneo hilo kukuza maridhiano, mazungumzo ya ndani na mshikamano wa kijamii.
Isaac, wakati hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba hivi sasa sare za kijeshi zitatengenezwa nchini DRC. Huduma ya kitaifa sasa itajihusisha na kutengeneza mavazi ya kijeshi na polisi. Hili likoje?
Tangazo hilo, Safari Alimasi, lilitolewa Ijumaa hii Septemba 26, 2025 na Luteni Jemadari Jean Pierre Kasongo Kabwika, kamanda wa huduma ya kitaifa, wakati wa ziara ya ukaguzi kwenye eneo la Nsele mashariki mwa Kinshasa, ambako kunajengwa vifaa vya kiwanda hicho cha sare za kijeshi. Vifaa vyote tayari viko hapa nchini. Kiwanda hicho kitazinduliwa ifikapo Desemba, alihakikisha. Kiwanda hichi kipya kinachosimamiwa na vijana ambao sasa wamejumuishwa tena katika kampuni hiyo ambayo itazalisha hadi sare 2,000 kwa siku au karibu sare 700,000 kwa mwaka.
Ndiyo Isaac, vazi zitakazotengenezwa ni pamoja na sare za kijeshi la taifa FARDC na sare za polisi wa kitaifa wa Kongo. Mpango huu unakusudia kuimarisha uhuru wa nchi katika utengenezaji wa vifaa kwa vikosi vyake vya usalama, kupunguza uagizaji na kuongeza nguvu ya wafanyakazi wa ndani kutoka kwa mpango wa usindikizaji wa huduma ya kitaifa.
Na kwa kumalizia, Safari ya Alimasi, ufunguzi wa kiwanda hichi unatarajiwa kuanza Desemba 2025. Itaendelea na hatua mpya kuelekea uhuru viwandani na ujumuishaji wa kijamii na kiuchumi wa vijana walio katika mazingira magumu nchini.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunakuthamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena usikosi kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, tukutanane baadaye panapo majaliwa.